Safari ya kuwa mzazi inasisimua na huleta mabadiliko mengi maishani. Ujauzito mara nyingi huwa zaidi ya kutarajia mtoto, kwani kuna mengi yanayoambatana na safari hiyo kwa mama mjamzito na mtoto anayekua. Katika Siha na Maumbile hii leo, Daktari Magare Magara wa kituo cha matibabu cha Equity Afia Nakuru anatueleza mengi kuhusu yale ya kutarajia katika safari ya ujauzito na namna ya kukabiliana nayo.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Miezi 9 ya ujauzito ni tukio la aina yake na kwa kiwango kikubwa ni kama miujiza. Kwenye kipindi hiki, kijusi huumbwa kutoka kwenye yai lililorutubishwa hadi kuwa mtoto mchanga aliyekamilika kufuatia mabadiliko yanayotokana katika miezi hiyo 9.
Inaweza kuwa chanzo cha furaha au huzuni katika maisha ya binadamu, na ni muhimu sana whether kama ni kwa ndoa au nje ya ndoa au hujaolewa na unataka kupata mimba, ili uweze kuelewa kwanza kwa nini nataka huyu mtoto, kwa sababu mimba ni safari ambayo ni safari mrefu, inaweza kuwa safari fupi kulingana unavyojipanga, kwa sababu kuna zile changes ambazo zitafanyika kwa mwili wako na inafaa uwe tayari kuzikabidhi.
Baada ya kukata shauri ya kupata mtoto, wataalamu wanasisitiza mtu kutembelea kituo cha matibabu kujua hali yake ya afya, ambayo ni muhimu zaidi kwani itasaidia kutambua ni yapi ya kuzingatia katika safari ya ujauzito.
Kuna watu wengine wanaweza kuwa na magonjwa tofauti, kuna dawa wanatumia maybe na wametafuta maybe mtoto kwa muda mrefu na hawapati. So katika hali hiyo daktari anaweza kukuelezea ni dawa gani ambazo unaweza achana nazo kwanza, au dawa gani unaweza adjust ili uweze kushika mimba vizuri na siziathiri mtoto.
Kipindi hiki ni muhimu kwa mama mjamzito na ukuaji wa mtoto, na ndiyo maana inasisitizwa kwa mama kujitunza kuanzia kwenye lishe yake, kunywa maji ya kutosha na kupata vitamini au madini ya ziada yanayopendekezwa na mhudumu wa afya.
Ule wakati umegundua kwamba uko mjamzito, usingoje sijui lazima ifike miezi 6, miezi 7 ndio uende hospitali. The moment unajua hivi, hata kama ni baada ya mwezi moja, tembelea kituo cha hospitali ili uweze kupata. Kuna zile supplements za kusaidia mtoto kugrow na kuna zile madawa pia unafaa kuanzishwa early in pregnancy. Na then kuna zile pia picha ambayo unaweza pigwa katika the first trimester ambazo zitakusaidia kujua mtoto anavyoendelea.
Aidha, mama anastahili kuepuka vitu ambavyo vinaweza kumdhuru mtoto, ikiwa ni pamoja na kutumia pombe na dawa za kulevya na kutokunywa dawa zozote bila idhini ya daktari wakati wa kipindi cha ujauzito.
Na pia anaweza pata ugonjwa wa sukari katika mimba, what we call gestational diabetes. Akipata ushauri mzuri from mwanzo hadi wakati wa kujifungua, anaweza epuka na hiyo ugonjwa, na anaweza, ikiwa ataupata, atapewa dawa za mapema ili isikuwe uncontrolled.
Na safari inapoelekea mwisho, mama huwa na matarajio mengi akijiandaa kukutana na mtoto wake, na ni kawaida apate hisia mseto, ukiwemo wasiwasi pamoja na uoga.
Ninachopenda kuambia wale walio karibu na wenye ujauzito, wawapatie support, waelewe katika hii safari yote, watembee na wao katika kila changamoto wanayopata, wajihusishe na wao. Kama kuna support wanahitaji, wawape.
Na muhimu zaidi ni mama aendelee kusoma kuhusu safari ya ujauzito, kufanya mazoezi ya kupumua na kujitayarisha kujifungua, kwani baada ya muda mfupi tu usumbufu wa miezi 9 ya ujauzito utakuwa kumbukumbu na furaha ya kudumu yenye thamani itasheheni. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.